Nadhani mabari ya masipa wenzangu tukamnanielewa. Kamkanyagia mchomoko nini ile kichae papa.
Wengine watakuwa hawajui mchomoko, labda ungeelezea kidogo.
Mchomoko yani Yesu unajua bwana ni yule nyatu nyatu hizi watu wa usiku, si unajua zile.
Eh, eh.
Nimetoka zangu pale tata, nimeingia zangu usiku nini ta, bebi njuka ukutani, si unajua zile.
Mm.
Nimeingia zangu ukutani papa, nimepanda ukuta ta, nimeingia hapa, nimefungua kitasa ta, nimekuta mshua kalala nini, si unajua zile. Tukamkanyagia nini fresh, kafika tukamtuliza.
Mm.
Bwana sikiliza. Tusihitaji tupotezeane muda na wala siko hapa kwa sababu ya kupoteza muda sana. Sisi hapa tunachohitaji ni vitu viwili, roho yako na hela.
Viwili tu, chagua kimoja.
Utatupa vipi? Ni hapo kwanza niko physically na mazoezi daily, si unajua?
Mm.
Yaani nikiongea kauli hiyo na sirudi mara mbili, kutokana na ile roho niliyokuwa nayo tena nishaanza kubadilika yani, unajua nishakuwa jasiri yani, nishakuwa mtu mbadi yani, si unajua zile, nishakuwa mtu mbadi na sina sichekeshi yani, nilikuwa sichekeshi
Yaani uko fiti yani. Mm. Ishaanza kubadilika. Mm. Mm. Au ndio nakwambia ubaya ubwela.
ubaya ubwela yani.
Eh.
Ndio maana hao 45 wenyewe vijana wa sasa hivi 45 wanakuambia yani sichekeshi.
Mm.
Nilikuwa sichekeshi kweli, yani nilikuwa sichekeshi.
Kwa hiyo kaambia mwanao chagua kati ya vitu viwili, roho au pesa
Vitu hivi, hela au roho, pesa au roho, viwili niondoke navyo hivi.
au roho. Eh.
Kwa utanigia kitu gani? Na sina muda wa kupoteza, na saizi ni usiku na hapa nipo kwako.
Mm. Unasemaje?
Yapo ninaongea hapo
Ushamta vitasa kwanza
nishamtia vitasa afu nishamtuliza chini papo katulia, afu ndo namuuliza maswali ya mawili yani mawili, nichukue hivyo vitu ninavyomuuliza afu mimi nijichenge. Basi funua pale, toa ile picha. Nikamwambia sikiliza, ile picha utaitoa wewe pale, ndio unajua ulivyoiwe, siwezi kuniambia mimi nitoe pale.
ulivyoiweka.
Chukua ngazi, kachukua pale kiti, kakisogeza kiti chake pale, akatoa ile picha. Kutoa ile picha pale, kumbe yule ile picha pale kuna kishimo pale kidogo Kishimo kivuta yule mzee ta katoa kibahasha.
Mm. Kuna kishimo.
Ile bahasha bwana ndani ilikuwa iko vizuri, si unajua mshindo wa kibabe yani, si unajua zile.
Mm. Mm.
Afu ule mzee alikuwa na dhahabu mule ndani.
Mm.
Nikamwambia toa vyote ulivyoviweka pale. Yaani mawili, si nilikwambia pesa na roho. Sasa toa vyote vilivyokuwa pale ili unusuru hilo yako.
Mm.
Bali kweli mwanangu katoa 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 katoa, katoa na kikopo fulani ile kuna dhahabu dhahabu ndani mule.
Kibao. Yaani ulikuwa bonge la mshindo huo.
Oya, na mshindo wa kibabe. Alivyotoa vile zaga nini zote kaweka pale. Nikachukua zile zaga zile manzari zote ile nikajipigilia, si unajua zile.
Uko peke yako.
Hiyo niko peke yangu. Tagi la jeshi la mtu mmoja nilivyokuwa niko mpaka najiamini naingia leo peke yangu na nakutuliza fresh unakaa. Na sichekeshi. Kwa sababu najiona hapa niko peke yangu yani nimekuja kuuza roho. Na niko sichekeshi kweli.
Kwa hiyo ukamtuliza akatoa vile vitu ukajiswinda.
Kifika nikamtuliza mzee, kachukua mzee, nikachukua zile dhahabu nikajishinda pale mzee alikuwa na meki dola anachanga dola tu mzee.
Mm.
Nikachukua dola zangu nikazicheza kwenye bahasha nikajipigilia pale.
Zilikuwa kama dola ngapi hivi yani?
Pale nilipita dola 60,000. Dola 60,000 dola.
60,000.
Yaani zile dola mia mia zile zimefungwa huku, imewekwa buku la kwanza hapa, buku la pili, dola mia mia zile mpaka zinafika buku anaweka kavifunga na baby.
Ziwe 60,000.
Dola mia mia mpya. Afu kazipigilia pale. Dola 60,000 na kuja kuhesabu chakani kwangu kule ninapokana na mshikaji. Yule demu wangu ajui na yule mwanangu yule kule ajui. Si unajua zile.
Ah.
Nimerudi tu mimi nikafika kwanza papo nikachungulia kwanza nikaona mwanangu bado kalala huyo hapa baridi. Nikazunguka nyuma ya choo kwanza kule nikakipigilia kile kibunda changu nikaona hapa anioni mtu. Nikakipigilia kile kibunda changu nini fresh. Nikafungulia zile pale zahabu zahabu zile pale gold gold zahabu zahabu zile nikazipigilia fresh. Afu nikaingia kule ndani nikachukua kama dola 200 hivi. Kama mwanangu wewe vipi unafanyaje hapa asubuhi sasa ndio nimewaibukia sasa usiku ile. Hii kesho tutachukua za mambo yetu wale si unajua zile.
Ah.
Nikamwagizia pale kama gramu 10 hivi.
Mm.
Si unajua banka tena hela ninayo ya mambo yetu yale ambayo wananifanya niwe physically.
Mm. Mm. Fizikali.
Nikaagizia banka la kwenda siku na mama tena nikamwambia usiondoke wala siku hapa leo sherehe tena.
Sherehe leo.
Kweli mwamba asubuhi kaamka kaenda zake golini kama kawaida yake, mimi kabaki na bibie sherehe tu. Kumbe yule mwamba bwana kapata kama frustration fulani hivi.
Mm. Mm.
Pressure hospitali.
Yupi huyo?
Nilomkanyaga sasa bosi.
Yule mzungu.
Yule mzungu nilomkanyaga kule.
Mm.
Frustration kama pressure ile mshindo, si unajua ile pressure ile mara hii hospitali ile chuma ubao. Kazima kafa kutokana na ule mshtuko sio nini kupoteza vile viti.
Mshtuko, pressure, zile pesa ni nyingi.
Oya, ikafikia hatua sasa mimi sasa ndo nisharudi hapo kuzangu magetoni na mwanangu na niko na yule bibie.
Mm. Mm.
Namwagizia vyombo vinakuja, tunatumbua nini ile ni na perform nini, performance ya kibabe, performance ya kibabe na nini.
Mm. Ehe, una perform, endelea. Mm.
Kumbe yule ni mfanyabiashara mkubwa anafahamika, mfano kama hii Dar es Salaam yani, si unajua awe mfanyabiashara labda mfanyabiashara mkubwa labda Yusufu Manji au Bakhresa, ni mfanyabiashara ambaye serikali yenyewe inamjua, serikali ya pale inamjua.
Mm. Mm. Kama vile Bakhresa au mm. Inamjua. Mm.
Na alipokuwa anaishi ni nje ya mji kidogo, kama vile Masaki Masaki, Oysterbay, si unajua zile, yani ushuani fulani, si unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Ile mwamba ukatangazwa ule msiba kama baada ya siku mbili, ile siku aliyokuwa hospitali aanguka ghafla kwa pressure, apelekwa hospitali.
Mm. Mm.
Mimi nikaangalia vyombo vya habari nini, taarifa habari na ale mazingira pale nyumbani kwake alivyokuta nini,
Kaangalia akasema eh,
nikabunda, si unajua zile kwa sababu sinajua kitu kilichofanyika ni nini, nilichokifanya mwenyewe najua.
mm. Mm.
Nikaona kabisa hii picha kabisa inakwenda kwa mwamba yule pale nilomkanyagia baridi. Sema hakuna mtu yote ajui kwamba nani aliyokanyaga pale, ni mimi mwenyewe ndo ninajua ndani ya nafsi yangu.
Ndani ya nafsi yako. Mm.
Baridi tu nikavaa, tukaangalia pale, namsikia yule bibi pale, bana, sijui fulani unamjua, sijui nani fulani mfanya biashara yule, wala ni ampata pressure stroke sijui siku mbili tatu kwake kaanguka, sijui kapelekwa hospitali, kafa. Alipigwa ndani kwa ndani sijui kaumia yani, kwa damu zimetakuwa zimevilia ndani kwa ndani, bado upelelezi unaendelea. Alipigwa na vitu vikali ndani kwa ndani, si unajua zile, bado upelelezi unaendelea.
Mm.
Ila upelelezi, kuna kamera yake sijui ya uani kule, kuna mtu inaonekana alichukuliwa, anatafutwa bado, ndo bado picha zile zinasafishwa vizuri, atafutwe mtuhumiwa. Kamera kumbe ilichukua, ilikuwa inachukua, sema kwa sababu usiku, mfano kama vile usiku kamera ilikuwa inachukua.
Mm.
Sasa unajua tena ukishakuwa mtu mbadi inabidi ujiandae, kama unaenda vitani inabidi ujikoki, Kama tumejikoki vizuri, kamera ikawa imechukua tu mtu, lakini anaonekana tu kavaa track labda hivi nyeusi na nini na nini, lakini face haijachukuliwa vizuri na hajulikani ni nani.
Mm. Mm. Mm.
Kutokana ile umekula za koma Day nini, unajua zile.
Mm. Mm.
Kianda cover zaidi. Na wewe ndo bado wanasafisha safisha, ila upelelezi kadri unavyozidi kuendelea mambo yatajulisha. Hii ikawa ndo iko hivyo kwa upande wa serikali na ule mwamba. Okay. Mimi tena pale nikawa sasa na hofu moyoni.
Una hofu sasa,
Alafu na hofu wa kuanza kuzitumia zile hela. Kaona hapa nikianza kuzitumia hizi hela hizi, end of the day nitakuja kuingia, nitajulikana tu.
nitajulikana.
Kaona hapa sio kweli. Na mimi mama yule pale nishakolea, si unajua? Nishakolea na penzi lake tena na nini.
Mm.
Nikamwambia wasikilize. Tuenzetu South Africa. Oh, mimi nauli sina nini, mimi mwenyewe natamani kweli niende huko nini. Nikamwambia sikia. Tafute mtu akutengenezee passport. Au kama una passport kachenji dola, nikampa dola 500.
Mm.
Nikamwambia nenda town kachenji hela. Sema kaichenji sehemu tofauti tofauti.
Mm.
Usichenji yote sehemu moja. Ichenji sehemu tofauti tofauti. Kama duka hili chenji dola 100, afu toka nenda duka lingine pale chenji dola 100 mpaka hivyo. Afu ichenji yote 500, afu njoo, afu mimi nitajua tutaondoka vipi. Usikose. Tunataka tuondoke South Africa, twende. Tuweze tukaishi South Africa. Hii si inatufikisha hii.
Zinatufikisha basi tuweze South Africa. Lini? Nikamwambia hii yote tunaondoka leo leo tunaanza South Africa usikonde. Ikabidi sasa pale bibi akachenji ile hela aje nayo, nikamwambia kachukue na banka letu la mambo yetu tena stroke.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ya kwenda kupema njiani, ya kuwa navuta njiani.
Mm.
Kachukua ile banka na nini, tukaingia zetu kwenye basi, tunaitafuta zetu sasa South Africa. Ikabidi mimi niingie chakani kwangu, nichukue zaga zangu, mazingira yangu, hela kibao, wewe kibunda changu, si unajua zile na zile dhahabu zangu na nini kila kitu nikajipangilia nini fresh safari.
Mm. Mm.
Tumefika, kila tukifika kwenye road block ni pale tena ikabidi niende kikomando zaidi. Mimi tena pale nashuka na wala sihitaji tena mahojiano kati ya polisi na nani na mimi tena.
Mm. Mm. Mm.
Ndipo nashuka na mpanga dereva, oa shika dola 50 hapa. Kanisubiri mbele. Nisubiri mbele.
Kanisubirie mbele.
Dola 50 akiangalia baridi. Sisi hapa tutaambia kuna abiria wetu tulimsahau anakuja. Nikaenda mwendo wa kutoa hela, mwendo wa kuchai sana, kila road block tutakaokuwa tunaikuta.
Mm.
Naenda natoa hela, yule mamba anatusubiri mbele.
Mwanamke wakati yeye yuko clear.
Yes, mzawa tena pale, yeye anaongea nao kama kawaida nini poa, fresh.
Mm. Mm.
Raia tena pale pale. Unaenda wapi?
Mm.
Anaenda kwa bibi yangu tu kijiji fulani tu.
Mm.
Nimepata msiba naenda kumuona bibi yangu baridi. Mimi nikawa naenda mwendo wa kuchai sana, mwanangu anasubiri mbele, naingia zangu polini cha sasa. Poli kwa poli, poli kwa poli, naitokea kwa mbele, naivuka ile boda gate.
Mm.
Tukaanza boda ya kwanza. Pentadiolo hiyo.
Mm.
Huku upande wa Maputo, huku upande wa South Africa. Huku Pentadiolo, huku Komatipoort South Africa. Huku ndo South, huku Komatipoort. Tukavuka pale. Sasa zile road block za njiani za wazee wazee kote nikawa nampa mzee hela, ananiminyia na overtake anakuja zake kwa mbele.
Mm. Mm.
Tunaenda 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 hivyo hivyo mwendo wa kuchai sana, yeye anamtia hela nini hivyo hivyo. Yule mwamba akawa naye ana maswali maswali, sema ndo haina jinsi tena.
Mm.
Mbona ana hela nyingi afu kila akinipa ananipa mnyamwezi? Si unajua zile, katoa dola 50 dola 100.
Mm.
Katoa dola 50 dola 100. Sema hajui sasa, mwamba hela kapata wapi sasa ndo anajua ndo hawa tena.
Mm.
Si unajua wasafiri hawa.
Wasafiri ya.
Mimi nikamwambia nimetoka zangu Mitoposhi kwenye madini. Pale Mozambiki kuna sehemu inaitwa Mitoposhi, ndio kuna kuchimbwa chimbwa madini.
Mm.
Kwa hiyo nilipomwambia nimetoka hapo tu akaona kwa watu wanaotoka hapo wengi wanakuaga kuaga na vidola dola.
Mm. Mm.
Basi ikabidi sasa mimi niende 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 niende. Nikafika kijiji kimoja kinaitwa Malelani.
Maelani.
Malelani sasa ndo tunaingia South Africa sasa.
Mm.
Ila hapo boda hapo nilibidi nikabinjuke pale, binjuke zangu tena nitoke upande wa pili, nibinjukie ile road tena ile.